Utaratibu mzuri wa matumizi ya fedha. Lazima tuambizane ukweli. Hatuwezi kutumia fedha kwa kiwango hiki tena kwa miezi mitatu tu. Leo tarehe 20 na ngapi? 27. Miezi mitatu kutoka March, April, June hizi. April, May hizi. Kwa hiyo mkaguzi mkuu, msaidizi na wafuatao hawa watabaki pembeni mpaka uchunguzi unapokamilika, alafu tutapata majibu. Kama uhusika huu ni sahihi nitaambiwa, na nikigundua kama ni sahihi nitarudi. Lakini kama sio sahihi, hatua nyingine zitaendelea. Christopher Mkupama, Judicate Urasa, Afia Ndiamukama, Tobesi Matiku, Dennis Kanza, Alike Mwakitekele, Fredrick Mushi, Tumaini Mwakangale Mwakalange, pamoja na Ildefonse Cyprian Masud ambaye alilipa milioni 117 71 na laki mbili wakishirikiana na chifu wake ambaye ni Mkupama. Mkurugenzi mkuu, hili na kukabidhi. Nahitaji uchunguzi wa haraka. Matumizi ya mafungu mbalimbali, fedha zinazohama hapa kwenda kwenye hazina ndogo zina shida kubwa. Lakini hizi vocha hizi honorary ya namna zinavyolipwa na regulations zetu ndani ya wizara zikoje? Na je, malipo haya tutalipa kwa utaratibu huu kwa muda gani? Kama siku moja inaweza kutoka milioni 400, siku mbili, wiki, mwezi, tutabaki na fedha kujenga zahanati kweli? Hatuwezi. Kwa mkurugenzi mkuu, fanya uchunguzi wa kina hii haya malipo mbalimbali ya fedha ndani ya wizara hii, na hasa kwa kati na pati. Vitengo vinaitwa kati na pati, vinaonekana hivi vinatoka sana fedha. Yaani hivi ni huko kwa pati na kati. Sasa kwa sababu kamanda wewe upo, wewe ukiona huko mambo yanaenda, wewe beba kabisa. Mimi niwatakie kazi njema. Kila mmoja afanye kazi kwenye idara yake kwa weledi wa taaluma ulionayo. Lakini swala maadili yanayoenda sambamba na uaminifu wa matunzo ya fedha ni muhimu sana. Na sisi kama Wizara ya Fedha lazima tujenge uaminifu kwa wanaohangaika kukusanya mapato kule. Wako watendaji wa vijiji kule, wako watendaji wa kata kule, wako wakurugenzi na wakuu wa idara kule wanakusanya fedha kila siku, wako TRA wako kule. Sasa unapozileta fedha humu ndani, mnapoziratibu, wale wachache ambao wanapenda kuzigusagusa tutaendelea kuwa nao tu. Lazima tutachukua hatua dhidi yao. Kwa haya ilikuwa ndio maelekezo yangu ya leo. Naamini mliobaki salama mtabaki salama, mtafanya kazi kwa usalama, kwa weledi, ili wizara yetu iendelee kujenga heshima tulionayo kama wizara inayosimamia mipango yote nchini, kama wizara inayosimamia fedha zote nchini, ili ziende zikawahudumie Watanzania. Na Watanzania wanyonge hawa wanategemea hii fedha ikajenge kituo cha afya kule, zahanati kule, ikanunue dawa kule, ikajenge barabara, ikapeleke maji. Milioni 100 plus inajenga bweni la wasichana kwenye secondary school ili waachane na kutembea umbali mrefu. Mabweni mangapi mmeyatafuna hapa? Mabweni mangapi hapa? Zahanati ngapi za milioni 50 50 hapa? Watu wanagawana mpaka siku ya sikukuu. Yaani wengine tunahangaika kule tunashangilia wafanyakazi, wengine huko wanagawana mafungu.